Mi naitwa Mrasha, mi ni kijana wa hapa Moko, nafanya na bodaboda, na tumekuwa na kusikitika kwa siku ya leo kwa sababu kuna majambo imefanyika na haijatufurahisha na ni vibaya sana. Tufurahi sisi pia kama wanaume. Wanawake wameanza kuchukua tabia ambayo si ya kupendeza. Tunajua maisha ni ngumu saa hizi, lakini hii si njia ya kusuluhisha maneno kama hiyo. Kuna mtoto amekuja ametupa leo hapa kwa Moko, na huyu mtoto hatujui ni nani amemtupa, lakini tu tunajua mzazi wake na mzazi ambaye ni mwanamke. So mi ningependa kushawishi madada zangu, mama zetu wasirudie jambo kama hii, sababu si ya kufurahisha na si vizuri sana. Inabo, mimi naweza tumia jina ile nasema inabo na ni umbwakni. Vijana wanasema ni umbwakni. Kuliko uweke hii kitu, kataa mapema, sema staki, haulazimishwi. Sababu hii ni crime na inakataliwa hata kwa katiba yetu.
Mi ningeshawishi wasichana wa hii Isiolo, mtoto anapozaliwa, kila mtoto na sahani yake. Si vizuri mtu kuzaa na kutupa mtoto. Kuna wengi wametamani watoto mahali walipo na wapati. So ningeshawishi wasichana, ukizaa yako lea, hakuna ule ambaye anazaanga akijua kuna sahani. So wasichana wa Isiolo mwache tabia mbaya, na hiyo sio vizuri tafadhali. Kuna yule kwa mahali pia, ukisikia umechoka, pelekea mtoto serikali. Pia serikali inahitaji watoto kama hao, lakini wanawakosa. Mambo kama hiyo ya kutupa mtoto ama njaa iwezi changia zaidi utupe damu yako. Kama ungekuwa unajua hautazaa, haungebeba hiyo mimba. Kwa hivyo wasichana ni kichwa ngumu tu wanatumia, na si eti ni njaa itafanya utupe mtoto wako kiasi hiyo. Juu kama ungekuwa unataka kuzaa pia ungebebana na hiyo mimba. So tunashawishi wanawake kwa kijumla, hivyo ni vibaya sana. Kuruka wanawake si yeye wa kwanza, wengi wamekataliwa. We are single mothers, tuko wengi hapa hivi. Sasa yeye akiwa wa kwanza, hata tungempata ingekuwa afadhali, tungemchapa kichapo mbaya, kwa sababu si yeye wa kwanza kukataliwa. Na sasa si eti ni huyo mtoto atafanya maisha yake iendelee mzuri, mahali yako pia sahii anahangaika.
Kama hiyo si fair kufanya kuabort mtoto ni kama kuua mtu. So hata kama hatapatikana, lakini ile laana amebeba hapo ni mingi za watu, eh? So ningesema hivi
Serikali ichunguze, si ndio?
serikali ichunguze ijue ni nani huyu ametupa watoto hivyo ama ni nani huyu ameabort hiyo watoto. So ningesema hao wanatupa watoto ni wauaji. Huyo ametupa mtoto ni muuaji.